Express.
Bwana, kijana ambaye amefahamika kwa jina la Faida Deus ana umri wa miaka 34, mkazi wa kijiji cha Bugalama, kata ya Bugalama, halmashauri ya wilaya ya Geita, ameuawa kwa tuhuma za kufumaniwa na mke wa mtu.
Mke wa mtu, yes.
Sasa wakizungumza na waandishi wa habari, ndugu wa marehemu wamesema tukio hilo lilitokea Oktoba 30 mwaka 2024 majira ya saa 6 kamili usiku katika kijiji cha Mwamashiki, ambapo inadaiwa kijana huyo alivamiwa wakati amelala na mwanamke aliyesadikiwa kuwa ni mke wa mwanaume anayedaiwa kufanya uvamizi huo.
No.
Kwa hiyo amevamia, mwenye mke wake ndo alifanya uvamizi kwa mujibu wa hizi.
Kwa mwenye mke wake sasa ndio nani, kwa mujibu wa taarifa sasa.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Safia Long Jongo amekiri kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema mtuhumiwa ni fundi wa kuchana mbao mwenye umri wa miaka 39 na tayari anashikiliwa na jeshi la polisi na wakati wowote atafikishwa mahakamani.
Okay. Mahakamani. Basi nzuri kama mtuhumiwa naye na anafikishwa mahakamani. Unakumbuka wakati fulani tulizungumza na wakili hapa kwenye sheria, na moja ya kitu ambacho tuliwahi kumuuliza ni kuhusiana na sheria juu ya masuala ya ugoni. Nimetumia tafsida hapo kutoka kwenye hiyo ya kufumania.
Ndio.
Na moja ya kitu ambacho amekizungumza, maana kulikuwa na tabia zamani kama unakumbuka, mtu anaposhikwa ugoni basi huyu ambaye amemkamata kuna vitu mbalimbali huwa wanavifanya kwa huyu ambaye amekamatwa. Wengine walikuwa kumpiga, wengine kumzalisha kwa nia ile nyingine na kumrekodi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa kisheria ile hairuhusiwi, kama alivyofanya huyu jamaa, naye anapelekwa huko, kitoka huko ipo taratibu ya kuifuata nzuri tu, ambayo hata wiki kadhaa tulizungumza hapa kwa wale wenzangu na sisi wa wivu wa mapenzi.
Hairuhusiwi. Ndio.
Unapomfumania mtu, nimetumia neno gumu kidogo, yani inapokuja issue ya ugoni, kujichukulia sheria mkononi sio ruhusa, hata kama ni mke wako wa ndoa.
Hata kama umefumania, zipo sheria zinazokutaka wewe kufuata.
Yani wa ndoa kabisa. Ziko sheria taratibu ambazo utazifuata na uthibitisho upo nao, utalipwa fidia pale na mambo mengine hawezi, basi ataenda gerezani na hivyo.
Mambo mengine haya kuua mtu haya.
Lakini ile kumua mtu
Inauma, najua inauma, lakini jaribu kutengeneza mazingira ya wewe akili yako kuweza kuhimili hayo mambo.
Alafu sasa bwana, matukio unajua sasa hivi kama yameongezeka, yanazidi kuongezeka. Tukio sawia na hilo mjomba, utaona kuna yule naye amemwona naye mke wake naye sijui amefumania message sijui za nani.
Yapo. Tayari kwa tunaongea juzi hapo mambo ya simu.
Amekuta simu, amekuta message naye kaua hivyo hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine jamani tuangalie sana.
Mimi nimewahi kushauri hapa, bora mwanaume uamue kuondoka nyumbani ukapumzika maeneo ya mbali huko hata mwezi. Ukiona kabisa upo kwenye akili ya kutaka kumpiga mtu na hasira, aidha za kumpiga mke au unaenda kufumania, umeshalibaini tukio kabisa, unakwenda na silaha, bora ujishtukie utoke uende hata mkoa mwingine, kakae hata mwezi afu rejea, wakutafute.
Una hasira, yani hasira zinakuja mikononi. Acha kabisa. Kapige vyombo huko.
Ukisharejea hasira itakuwa imepungua.
Ukirejea imepungua kidogo. Ukirudi pale bana unafuata taratibu zile.
Ni ngumu, lakini jitahidi kufanya hivyo.
Kweli hiyo itakuepusha.
Morning Express.
Haya, jana ilikuwa ni siku ya kupumzisha mwili wa Alhaji Yasin Mohamed aliyekuwa mwenyekiti wa ngome ya wazee wa chama cha ACT Wazalendo, ambapo alipumzishwa hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Viongozi mbalimbali wa chama niliwaona, niliona pia kiongozi zamani wa chama hicho ACT Wazalendo.